Huyu mmoja anauliza, je, mtu kama ana vidonda vya tumbo anaruhusika kufunga huyu?
Naam. Kama una daktari kwanza huyu. Maanake ugonjwa wa tumbo unasingiziwa sana mara nyingi na waulizaji baadhi ya wakati, lakini si huyu.
Naam, naam. Na huu ndo ugonjwa mkubwa sana Ramadhani.
Taban.
Naam.
Kwa sababu tumbo. Ala kulli hal.
Naam.
Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, jawabu ya swali hili ni kama ifuatavyo.
Naam.
Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra.
Naam.
Hoja katika swala hili ni kwamba faman kana minkum maridan, basi atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi waumini ni mgonjwa, maana anaumwa huyo, kwa maana akashindwa kufunga, basi huyo atakuja kulipa siku nyingine baadaye mbadala wake.
Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye ana maradhi kama hayo mathalan, kwanza, jambo la kwanza, an yastashira at-tabib al-mukhtas athiqata al-amin, kwanza apate ushauri wa daktari mkweli mwaminifu, si daktari wa mpango maalum kwamba nampanga daktari akaandike cheti kuwa naumwa kitu fulani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana apate daktari ambaye ni mkweli mwaminifu na akamthibitishia kwamba kweli kwa hali hii hutoweza kufunga, au ukiweza kufunga utapata madhara makubwa zaidi kwa kuwa utabakia muda mrefu tumbo halijaingia kitu ndani yake.
Naam.
Kwa ikiwa daktari anathibitisha hayo, daktari mkweli mwaminifu, si sharti awe Muislamu, daktari yoyote mradi kwamba awe ni mtaalamu katika fani yake ya udaktari na anajua maradhi hayo na kiwango cha ugonjwa huo, akampa kwa maana maelekezo au nasaha na ile nasaha ya kwamba asifunge ili kwamba kuokoa madhara asitokezee au asijitie katika maangamizi mwenyewe, basi atafuata kauli ya daktari na ataacha kufunga, mithali kwamba imethibiti kuwa hali hiyo ni hali ambayo imethibiti.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini juu ya hayo pia kuna moja katika maulama na wako wengine maulama wengi, maana na kauli ya jumhuri ya maulama kwamba kaulu tabibi huwa alladhi yu'awwalu alayhi, kwamba kauli ya daktari ndio kauli ambayo itachukuliwa kuwa ni hoja katika kuthibitisha kwamba huyu anaweza au huyu hawezi.
Naam. Naam.
Akasema Imam Muhammad ad-Dardiri anasema ya kwamba wa qawlu tabibi yu'malu bihi wa in kana kafira, kwamba na kauli ya daktari inafanyiwa kazi kwamba kuwa ni hoja hata kama akiwa daktari yule si Muislamu, mithali kwamba ni mkweli katika maelezo yake na ni mwaminifu katika yale ambayo anayasema, basi kauli yake ni hoja.
Naam.
Si sharti kwamba daktari wa Muislamu, hata akiwa madhehebu mengine au mila nyingine, muhimu ni kwamba yeye amesema cha kweli, basi kinachukuliwa kuwa ni hoja na tutumia fatwa hiyo ya daktari kuweza kupata udhuru huo wa kutokufunga. Lakini juu ya hayo, kutokufunga wakati ule wa fardhi ya Ramadhani haimaanishi kwamba asilipe Ramadhani. Atalipa endapo udhuru ule umeondoka.
Naam.
Kwa hivyo akiwa anakimbia kudanganya kwamba mimi na vidonda vya tumbo, kumbe hana vidonda vya tumbo, basi ataumwa miaka mingapi?
Ndio.
Kwa sababu kila mwaka Ramadhani inakuja nyingine vile vile.
Naam.
Na je, mbona siku nyingine anaweza kubakia na njaa kazini muda mrefu? Kwenye pengine ana mbakhili wa pesa kununua chakula, anaweza kukaa pengine masaa 8 mpaka 10 hajala chochote na haumwi.
Naam.
Lakini Ramadhani anakuwa anaumwa. Kwa nini aumwe Ramadhani tupo hasiumwi miezi mingine? Kwa lazima atazame na awe mkweli katika hali hiyo, asitengeneze dharura za kutengeneza ambazo zinakuwa zina sababu na kupelekea kuacha fardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inakuwa ni makosa makubwa sana na kujidanganya nafsi yake mwenyewe, sababu Allah mtukufu hadanganywi na binadamu kwa chochote, sababu inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama.
Fil ardi wala fis samaa.
Mwenyezi Mungu hafichikani kwake chochote katika mbingu wala katika ardhi, yote anavijua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Wallahu ta'ala a'lam.